Saints.
Haleluya, Bwana asifiwe.
Praise him. Hallelujah.
Haleluya.
For this is the day in which the Lord has made.
Hii ni siku Bwana ameiumba, tufurahi na tubarikiwe.
Let us rejoice and be glad in it. Hallelujah. The Lord woke us up this morning.
Haleluya,
He woke us up with a mind to serve.
amina.
He woke us up in the land of the living.
Haleluya, tuna mengi sana kumshukuru Mungu.
We got so much to thank the Lord for. Hallelujah. I am Elder Cosman E.
Haleluya, ni mwaminifu.
Sims.
Haleluya, yeye ni mtumishi wa Mungu Elder Casmin Manuel Sims, na mimi ni mwinjilisti Felicia Buke Sims.
And we have Jesus Reigns Restoration Ministry.
Jesus Reigns Restoration Ministry. Hallelujah.
Amen. Amen. I want to open up with a prayer.
Amen. Amen.
Thank you, Jesus.
Thank you, Lord Jesus.
Thank you, Lord. Father, in the precious name of Jesus, we do thank you, God, for this opportunity to bring forth the bread of life.
Thank you, Jesus. Yes, God.
Lord, we thank you for this opportunity, Lord, to say, thus says the Lord.
Yes, God.
We thank you for this opportunity to win a soul.
Yes, Jesus.
We pray, oh God, that, hallelujah, that your word will go forth, that hearts will be pricked, that people will seek you with their whole heart and be saved.
Yes. In the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Yes. Yes, Lord.
Oh God, at the hand of your word, that, hallelujah, that the Holy Ghost will fall.
In the name of Jesus.
Oh God, that somebody, hallelujah, will, hallelujah, be baptized in the Holy Ghost.
Yes. In the name of Jesus.
In the name of Jesus. Oh God, that they will have a testimony, hallelujah, in the congregation of the saints.
Yes, God.
Oh God, blessing you and blessing you for, hallelujah, the new birth in the name of Jesus.
Yes, God. In the name of Jesus.
We ask a blessing upon all our listeners today, God.
Yes, Jesus. Please, God.
Oh God, bless each and every one that is listening to this message.
Yes, Lord.
Oh God, I ask that you strengthen us, your manservant.
Yes, God.
Strengthen, hallelujah, Evangelist Buki Sims in the name of Jesus.
In the name of Jesus.
Touch her body, God.
Yes, God.
Touch our body, God.
In the name of Jesus. Yes, God.
Speak to our, hallelujah, through our mouths, God.
Yes. Yes, God.
Take these hands, take these feet. Use them to your glory, God.
Yes, use them for your glory.
Oh, God, hallelujah.
Glory alone, Jesus.
We just want to thank you for the opportunity to be, hallelujah, in your service one more time.
Yes, God. Yes, God.
Oh, God, we thank you. And Jesus, we give you all the honor, glory, and praise that's due unto your name.
Yes, God.
In Jesus' name we pray with thanksgiving. And for Jesus' sake, amen.
Amen.
Thank you.
Thank you, Jesus.
Hallelujah. At this time, Evangelist Felicia, she's going to give you some information pertaining to Jesus Reigns.
Hallelujah. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah. We just have an update. We call it a quarterly update. We bless our, we call them restorational partners, the ones that give us a little bit, whatever they can. Some give much, some give what they can every month.
Yes.
We want to say thank you and God bless you.
Thank
Our children are blessing you. Our children are praying for you. We have several children that we're taking care of that do not have any other way to have the means to live a comfortable, godly life that they have their needs met physically and spiritually.
you. Yes. Yes.
And some of them actually have done short clips of teaching, Bible study, in the name of Jesus. We're going to share on our website, Jesus Reigns Restoration Ministry .org, and on YouTube.
Wonderful.
And just to let you know, and they are praying for you. Some will record their prayers too, and we will share. And when you donate with Jesus Reigns on the website, there's a donation link. Even on this video, we will be sending you updates so that you know, even we are going to have them write letters and we can scan and send them to you that you're actually helping, you are serving a life.
Mm-hmm. Yes.
And we just blessed that our girls, they are now in secondary school, boarding school. They are being chosen to lead fellowship, Bible study, because the children that go through our program, we nurture them spiritually and physically, and we make sure they can stand on their own, study, pray.
Yes. The young men as well.
And the young man too, especially the young man.
Amen.
So we just thank you, and we, yes, amen.
Yes, again, we do thank you. For the Lord loves a cheerful giver.
Cheerful giver, yes.
Amen. And whatever you can do for the ministry, the body of Christ, whether in word or deed, do it all to the glory of God.
Mm-hmm. Mm-hmm. Glory of God, yes.
Amen. Amen. It's all to his glory.
A little bit goes a long way. Mm-hmm.
Hallelujah. I do bless the Lord for this day. I thank God for this word.
Yes. Yes.
Hallelujah.
Yes, God.
And we're going to get to our lesson. But before we get to the title of our lesson and get into our lesson, we need to be on one accord.
Mm-hmm. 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 Yes, yes.
We're in the body of Christ, and God is one, and we are one in him.
Mm-hmm.
And we all have to speak the same things. We have to mind the same things.
Yes. Yes.
We have to do everything in accordance to God's word where we are one in him.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
So concerning the unity of the body of Christ.
Yes, hallelujah.
Hallelujah. So I want you to turn your Bibles to Ephesians, the 4th chapter,
Waefeso 4 anazungumzia tuwe wamoja.
verses 1 through 4 will be read before we get to our lesson.
Waefeso 4 mstari wa kwanza, verse 1, right?
Amen.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu mlioitiwa.
Verse 1 through 4, please.
4. Kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo, na kujitahidi kuuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha amani.
Thank you, Lord.
Mwili mmoja na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito wenu.
Okay. In English, Ephesians 4, verses 1 through 4.
Hallelujah.
I beseech, I therefore, the prisoner of the Lord, beseech that you walk worthy of the vocation where ye are called, with all lowliness and meekness, with long suffering, forbearing one another in love, endeavoring to keep the unity of the Spirit in the bond of peace.
Right. Right.
There is one body and one Spirit, even as ye are called in one hope of your calling.
Amen.
One Lord, one faith, one baptism, one God and Father of all, who is above all and through all and in you all.
Amen.
Amen. We must be on one accord for the unity of the Spirit, hallelujah, and the bond of peace.
Yep. Yes.
Hallelujah. Showing us how we must conduct ourselves as children of God and what we must believe.
Yes.
Hallelujah.
Hallelujah.
Jesus is real.
He is real.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you, Jesus. Okay, we're going to get into our lesson today.
Uh-huh.
And the title of our lesson is Fight the Good Faith.
Leo kichwa cha habari ni pambana vita vilivyo vyema.
Fight the good faith.
Vita vilivyo vyema. Pambana vita vilivyo vyema.
Notice I said the good faith.
Pigana vita vilivyo vyema.
The good fight, I'm sorry. The good fight.
Vita vilivyo vyema.
Fight the good fight.
Pambana vita ilivyo vyema.
You should have corrected me.
Okay. And the Holy Ghost will catch up with you.
That's okay. Fight the good fight.
Amina.
And you know, I didn't say fight a good fight.
Hakusema upambane vita moja njema.
I didn't use the word a
Hakutofautisha kwamba ni moja, kwa sababu hiyo ni moja.
because that's singular. But the good fight.
Yaani ile vita njema.
The is it refers to something that you already know.
Ile vita inaweza ikawa zaidi ya moja. Kitu unachokijua kinatokea hata sasa hivi, ile unaifahamu tayari.
Something that's occurring. Hallelujah. And you know about this fight between good and evil.
Unajua kuhusu vita hivi kuliko kuhusu vyema na mema na mabaya.
You know about this, you know about righteousness and unrighteousness.
Unajua kuhusu wenye haki na wasiokuwa na haki.
And you know that Jesus is Lord.
Unajua Yesu ni Bwana
And you know that the devil is the enemy, the adversary.
na unajua shetani ni adui
And he wants to be God.
na anataka kuwa Mungu.
But in the process of being good soldiers for Christ,
Lakini kwa jinsi unavyojitahidi kuwa askari mwema hodari wa Kristo, haleluya, hii ndio tunapaswa kufanya.
hallelujah, this is what we must do. I want you to turn your Bibles to 1 Timothy
Na kuomba uende kwenye Biblia, Timotheo 1 sura ya 6.
6 and 12. 1 Timothy chapter 6, verse 12.
Timotheo 1 sura ya 6 mstari wa 12. I shall read in the name of the Lord.
Amen.
Piga vita vile vizuri vya imani, shika uzima ule wa milele ulioitiwa, ukaungama maungamo mazuri mbele ya mashahidi wengi, na kuagiza mbele za Mungu anayevihifadhi hai vitu vyote, na mbele za Kristo Yesu aliyeungama maungamo mazuri yale mbele ya Pontio Pilato.
Fight the good fight of faith.
Let me continue. I'm on 14.
Hallelujah.
I'm on 14. Kwamba uilinde amri hii pasipo mawaa, pasipo lawama, hata kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo, ambako yeye kwa majira yake atakudhihirisha yeye aliyehimidiwa, mwenye uweza peke yake, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, ambaye yeye peke yake hapatikani na mauti, amekaa katika nuru isiyoweza kukaribiwa, wala hakuna mwanadamu aliyemwona Wala awezaye kumwona. Heshima na uweza una yeye hata milele. Amina.
Thank you, Jesus. You read from 12 to 6.
To 16.
Okay. No problem. I'll continue to expound on that.
Okay.
But the key verse would be, hallelujah,
Mstari wa muhimu hapa
is 6 and 12, which is to fight the good fight of faith.
ni ule mstari unasema pigana vita vile vya imani, vizuri vya imani.
You say, what good fight? The good fight of faith.
Yaani vita vya imani.
Remember, without faith, it's impossible to please God.
Kumbuka, bila imani ni vigumu kumpendeza Mungu.
Huh?
Haleluya.
Faith cometh by hearing, hearing by the word of God.
Imani inakuja kwa kusikia na kusikia neno la Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Have faith is the substance of things hoped for
Imani ni vile vitu ambavyo, kuamini vitu ambavyo unategemea hujaviona.
and the evidence of things not seen.
Yaani ni dhahiri ya vitu ambavyo havijaonekana.
Hebrews 11:1.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Hallelujah.
Haleluya.
So fight the good fight. The good fight of what? Of faith.
Vita vya imani vizuri.
Jesus said, have faith in God.
Yesu alisema kuwa na imani na Mungu, mwamini Mungu.
Lay hold to eternal life.
Shikilia ule uzima wa milele.
He said, lay hold on eternal life, whereunto thou art called and hast professed a good profession before many witnesses. Lay hold to eternal life. You and the calling that you have, you hold on to that in which God has given you. Hallelujah. You have the promise of eternal life. Your name is written in the Lamb Book of Life. You continue to fight the good fight of faith. Hallelujah.
Haleluya. Unaambiwa shikilia uzima ule wa milele ulioitiwa. Pambana vita vyema.
Because we wrestle not against flesh and blood, but principalities, powers, and spiritual wickedness in high places.
Yaani vita vyetu sio vya mwili na nyama, bali ni vya roho na mamlaka ya kirohoni.
It's a fight. Fight the good fight.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya. Pambana.
It's a good fight.
Choke.
Any fight that you win is a good fight.
Kila vita ambayo unashinda, hiyo ni vita njema.
Any fight that gives you the victory is a good fight.
Vita yote inayokupa ushindi, hiyo ni vita njema.
Jesus has given us the victory.
Yesu ametupa ushindi.
We are more than conquerors in him.
Sisi ni zaidi ya washindi katika yeye.
If God be for you, who could be against you?
Mungu akiwa upande wako, nani atakuwa kinyume na wewe?
Hallelujah. Come on, fight the good fight.
Haleluya. Pambana vita vyema.
Come with a holy boldness and say, thus says the Lord.
Haleluya. Njoo na ujasiri wa kitakatifu wa mtu mwenye haki na useme hivi ndivyo anavyosema Bwana na ndivyo simamie.
You should be able to say, I should not fear what man should do unto me.
Lazima ujiambie kwamba sitaogopa mwanadamu ataweza kunifanya nini.
The Lord is my light and my salvation. Whom shall I fear?
Bwana ni mwokozi wangu na ngao yangu, nitamwogope nani?
Whom shall I be afraid?
Nitamwogopa nani?
Hallelujah. If God be for you, hallelujah, who can be against you?
Mungu akiwa upande wako, nani atakuwa upande wako?
Come on, fight the good fight of faith.
Pambana vita ile iliyo imara.
Hallelujah. Thank you, Jesus.
Haleluya, iliyo njema.
Hallelujah. Hallelujah. It says, and a host of those that we profess a good profession before many.
Yaani tuweze kushuhudia katikati ya wengi.
You profess a good profession. You have testified before many about Jesus, and they see your good works that you do for the Lord.
Wengi mnashuhudia kuhusu Kristo kwa wengi, na wanaona jinsi unavyoishi maisha yako na unavyoenenda.
Your testimony, God delight in your testimony and your witnesses. We are witnesses of Christ.
Yesu anafurahishwa na ushuhuda wako. Sisi ni mashuhuda wa Kristo.
Jesus stood before hallelujah, stood before Pilate, and he gave a good profession.
Yesu alisimama mbele ya Pilato na akatoa tamko ambalo ni jema.
Being the son of man, being, hallelujah, who he, being the man, being God himself, hallelujah, and testifying before the ruler of Rome, hallelujah, one of the rulers of Rome, and at the time of his crucifixion, he gave, hallelujah, a good profession of his faith.
Haleluya. Yaani alitoa ushahidi, ushuhuda mwema wa imani yake mbele ya Pilato.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Remember Stephen, hallelujah, how he stood before the Pharisees and gave a good profession,
Kumbuka Stefano alisimama mbele ya Farisayo na akatoa ushuhuda mwema
a good testimony, a good witness, hallelujah, of Christ, of the Lord and what he's done for his people.
kuhusu Kristo na jinsi ambavyo anakwenda kutendea watu wake.
Paul and Peter, how they stood before the Pharisees and witnessed Jesus Christ and him crucified. They gave a good profession, hallelujah, before many witnesses.
Paulo na Petro nao walitoa ushuhuda ulio mwema wenye nguvu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. If you had a focused thought today,
Yaani ukiwa na wazo la kushikilia siku ya leo,
is that I will stand for holiness
yaani ni kwamba utasimamia utakatifu na haki
and righteousness and be counted among them that shall reign with Jesus.
na kuhesabiwa katikati ya wale ambao watamiliki na Kristo.
I'm going to say it again. I will stand for holiness.
Nitasimamia utakatifu, nitasimamia haki,
I will stand for righteousness. And I'm going to be in the congregation of saints, hallelujah, and be counted among them that are sanctified.
nitakuwa katika ushirika wa watakatifu na kuhesabiwa katika wale ambao wamekombolewa, wamewekwa wakfu, wale ambao watatawala na Kristo.
Be counted among them that will reign with Christ. The saints will reign with Christ.
Ni watakatifu, Biblia inasema watamiliki na Kristo.
You have an inheritance among them that are sanctified.
Una urithi katikati ya wale ambao wamekombolewa.
Fight the good fight of faith.
Pambana vita vyema vya imani. Haleluya.
Hallelujah. The message and its purpose. Hallelujah. The Apostle Paul instructed Timothy and Titus in living by faith and teaching others to do the same.
Yaani mtumishi Paulo alikuwa anamkumbusha Timotheo yaani kuhusu mambo yale ya huduma, jinsi ya kuenenda.
Paul wrote them concerning false teachers,
Paulo aliwaambia kuhusu walimu wa uongo, mafundisho ya uongo
false teaching, and its harmful effect in the church.
na madhara yake katika kanisa.
That sound doctrine must be preached
Yaani kwamba injili isiyochakachuliwa ni lazima ihubiriwe
to accurately oppose false teaching,
ili kuweza kupingana kwa usahihi na yale mafundisho ya uongo.
and how to identify their behavior and characteristics
Naweza kutambua pia jinsi ya kutambua tabia zao
of false teachers in the church.
ya wale walimu wa uongo ndani ya kanisa.
Hallelujah. He gave them a warning of these false teachers.
Tunahitaji hiyo sana siku hizi. Aliwaonya kuhusu hayo mafundisho ya uongo.
Paul was for preparing Timothy
Yaani Paulo alikuwa anamtayarisha Timotheo
and all the other bishops
na wale viongozi wengine kwenye huduma kuendelea na ile kazi ya huduma wakati yeye akiwa amesha kuwa hayupo.
to carry on the work of the ministry after he was gone. Amen.
Haleluya.
When Elder Sims is resting from his labor in the Lord,
Na anasema kama yeye mtumishi Sims akiwa ameshapumzika kutokana na kazi yake ya Mungu.
there are others that God have in reserve
Kuna wengine ambao Mungu ameshawaweka, tunawatayarisha,
that will not bow to the devil and that will not bow to Baal,
ambao hawata mwabudu na kumwabudu kumwinamia shetani,
that will carry on the work until he comes.
ambaye wataendelea na kazi ya Mungu mpaka Yesu atakaporudi.
Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Let us work to that rest.
Hebu tujitayarishe, tufanye kazi ili wakati wa kupumzika tupumzike kwa amani.
Let us labor to that rest in the Lord. There's a rest for the people of God.
Kuna mapumziko kwa watu wa Mungu,
But hallelujah, but God has called us to be a soldier.
bali Mungu ametuita kuwa askari.
Let us continue to fight the good fight.
Tuendelee kupambana ile vita vilivyo vyema.
Hallelujah.
Haleluya.
Philippians 3:2. Read that in Swahili, please.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 2 inasema, jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na wajikatao.
Hallelujah. Beware of dogs, the scripture says.
Jihadharini na mbwa, maandiko yanasema.
Hallelujah. Beware of evil workers.
Yaani jihadharini na watendao mabaya,
Beware of the concision.
jihadharini na wajikatao.
During that time, Jesus had came unto his people.
Wakati ule Yesu alipokuja kwa watu wake, haleluya, Wayahudi,
Hallelujah. The Jewish and Israel. And those that were Gentiles were considered heathens.
Yaani wale ambao walikuwa sio Wayahudi walikuwa wanaonekana ni kama sio waumini.
We will also, the Jews refer to us as dogs.
Na unajua Wayahudi wakati ule, wale wasiokuwa Wayahudi wakati ule walikuwa wanawaita ni mbwa.
You say that might be harsh,
Unaweza kusema hiyo ni neno kali,
but it was the spiritual aspect of it
lakini kuna kipengele fulani cha kiroho,
was a people that weren't exactly a people of God.
yaani ni watu ambao walikuwa sio watu wa Mungu.
What I'm saying is that the word dog was often used by Jews to describe Gentiles, but in its context, It refers to overzealous Jews or Jews that Jewish teachers who are, hallelujah, that preyed on others. If you weren't Jewish, if you didn't abide in the law, you were a dog.
Aha, yani hilo neno lilikuwa linatumika kwa wale ambao hawaamini.
You are outcast.
Aha.
You had another religion, another gospel, something that did not agree with the word of the Lord thy God.
Watu ambao wako nje wana imani nyingine, hasa walimu wa uongo ambalo haliendani na neno la Mungu, mtu wa nje aliyepotea.
An outcast. But praise be to God, he made a way for the Gentiles.
Tunamshukuru Mungu ametutengenezea njia tuliyokuwa nje.
Hallelujah. But I'll give you an example of what I'm talking about.
Haleluya. Itakuwa mfano,
Hallelujah. There was a Canaanite woman who had a daughter possessed of devil, demons.
kuna mwanamke wa Kikanaani aliyekuwa na mtoto anateswa na mapepo,
And she came to the Lord and she said, Lord, she asked the Lord, she begged the Lord to cast out the demon out of her daughter.
akamwomba Bwana amuondolee yale mapepo yule mtoto.
The disciples said, send her away. She's troublesome.
Na mafuasi wale 12 baadhi yao wanasema hebu mwambie aondoke, anasumbua.
She began to worship the Lord, and she said, please, Lord, help me.
Akaanza kumwabudu Bwana, akasema tafadhali naomba unisaidie.
And he said, it's not good to give the bread of the children to dogs.
Akamwambia sio haki, sio vyema kutoa mkate wa watoto kwa mbwa.
She said, true, Lord, but the dogs eat of the scraps, the bread that falleth off the master's table.
Akasema ni kweli Bwana. Akasema yani hata mbwa huo wanakula makombo kutoka na meza, yanaanguka kwenye meza ya bwana wao.
And the Lord responded by saying, oh, woman, what great faith you have.
Na Bwana Yesu akasema kwa kweli ana imani kubwa, una imani kubwa.
And he blessed her. He healed her daughter.
Akambariki na akamponya mwanaye.
Faith moves God.
Imani inamgusa Mungu sana.
You got to fight the good fight of faith.
Inabidi upambane vita vyema vya imani, haijalishi hali ikoje, mbaya kiasi gani, imani inamgusa Mungu.
No matter what the situation may be. Faith moves God. Remember the woman with the issue of blood.
Kumbuka mwanamke yule alikuwa anatoka damu, akaenda kwa madaktari mbalimbali, hakuna wa kumsaidia,
She went to the many doctors, and none of them could help her. But she had enough faith to know that if she could just touch the hem of his garment,
lakini imani yake ilimwambia akigusa tu upinde wa nguo yake ataponywa.
she would be made whole. You know the story.
Unajua hiyo hadithi, hicho kisa.
And in doing so, hallelujah, the virtue came from the Lord. She was healed.
Na kwa kufanya hivyo, yani nguvu ilimtoka Bwana Yesu na akaponywa.
Hallelujah. This is something that she fought for 12 years.
Alipambana miaka karibu 12, alitumia pesa zake zote.
Spent all her money. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. Abraham, he went in a place, God told him to leave his kindred. He went to a place he know not of. Hallelujah.
Abrahamu alitoka kwenye watu wake akaenda sehemu asiyoifahamu, akamwamini Mungu.
But he believed God.
Let me say something about the Canaanite woman, the woman of the issue of blood. By the fact that Jesus felt virtue leave him, she had travailed enough to pull that the spiritual healing power that Jesus had. And this is why we tell people that are going through, you need to pray and press and push and trust God and fight to be holy. Stand your ground in faith, in holiness, until when something happens.
Amen. And trusting God, you believe God.
Na kwa kumwamini Mungu, yaani kwa ile imani yako utamgusa Mungu. Ndio tunazungumza kwa watu ambao, yes,
I believe God. Trust and obey, no other way. I believe God. Hallelujah. You have to believe.
unamwamini Mungu, amini na pambana.
And he's a rewarder of them that diligently seek him.
Atakupa thawabu kwa wale wanaomtafuta kwa kumaanisha.
The woman with the issue of blood, she not only believed God, but she sought the Lord.
Yaani yule mwanamke mwenye tatizo la kutokwa damu alimtafuta Mungu, aliriski maisha yake kwa sababu hakupaswa kutoka ndani.
If you seek God, you will find him. Hallelujah.
Haleluya.
Thank you, Jesus.
Pambana, sio kwamba wengine tunakaa hapa hatuna vita. Unasema Mungu, ninajua unaweza. Mungu, najua una mamlaka, utanishindia.
But we back, but beware of dogs. Jesus said, the man of God said, beware of dogs. And Jesus said, give not that which is holy unto the dogs.
Na Mungu alisema jihadharini na mbwa na usitoe kile kitakatifu kwa, yani watu ambao wapotovu, wale walimu wa uongo.
The apostle, the man of God, was referring in this passage, Philippians 3:2, false teachers
Yaani hapa anazungumzia wale walimu wa uongo katika Filipi 3:2.
that only see wanted to let you know or inform you that salvation only came through the law.
ambao wanakuwa wanaambia watu uokovu unakuja kwa kufuata sheria tu,
Where if you believe that, you have fallen from grace.
na mtu akiamini hivyo ameshaondoka kwenye ile rehema, kwa maana mwenye haki ataishi kwa imani, na sisi ni watu wa imani.
For the just shall live by faith. And we are people of faith. Hallelujah.
Haleluya,
Thank you, Jesus.
asante Yesu.
But these false teachers that still want you to have the circumcision of the foreskin.
Yaani wakuta walimu hao wa uongo wanaleta mambo mengi kwamba mtu atapaswa afanye mambo ya kimwili, yani atairiwe kama kimwili, yani afuate sheria za kimwili kupata wokovu.
And they become mutilators. They become scavengers.
Ehe.
A scavenger is something like a vulture that goes around and eats dead flesh.
Yaani wanakuwa ni waharibifu, ni kama wanaokula mizoga vile, ndege wanaokula mizoga.
Hallelujah. And there are many people that don't have the Spirit of Christ, don't have the spirit of life,
Haleluya. Kuna wengi ambao hawana roho wa Mungu, hawana roho wa uhai,
that are dead men bones.
yaani wanatembea ni kama waliotembea wafu, wanapoteza watu sana.
Hallelujah. We were all born in sin and shaped in iniquity.
Haleluya. Wote tumezaliwa kwenye dhambi na tumeumbwa katika uharibifu.
But Jesus said, I come that you may have life and have it more abundantly.
Yesu alisema amekuja ili tuwe na uhai, uzima, tena uzima ule wa milele ulio kamili.
The prophet Elisha had prophesied the word of the Lord to the king that Jezebel will be eaten by a dog.
Mtumishi Elijah alisema Jezebeli ataliwa na mbwa, mzoga wake utaliwa na mbwa.
And it happened.
Na kweli ilitokea.
He ate everything but her head, her hands, and her feet.
Walikula, yani mbwa walikula wakaacha kichwa, miguu na mikono, kwa sababu ilikuwa inaenda kufanya uhalifu, na kichwa kinadhania mambo ya udhalifu sana, uhalifu.
Hallelujah. Yes, Lord.
Haleluya.
Hallelujah. Let's go to Revelations. Hallelujah. No, let's continue. Yes, Revelations 20, 22, 22, 14 and 15.
Kitabu cha Ufunuo, Revelation 22,
22, 14 and 15.
14 na 15. Haleluya.
I want you to read that for me.
Nitasoma katika jina la Bwana. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao wauabudio sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Revelations chapter 22, verse 14 and 15, it said, Blessed are they that do his commandments, that they may have a right to the tree of life, and may enter in through the gate of the city.
Amen.
15. For without are dogs. Notice the emphasis of those that will not enter the kingdom of God, that will not enter heaven.
Wale ambao hawataingia katika ufalme wa mbinguni, ambao wataingia mbinguni.
Without are dogs, sorcerers, whoremongers, murderers, idolaters, and whosoever loveth and maketh a lie.
Amen.
A lot of those teachers that are coming to try to overthrow the faith of many and letting them know that salvation comes through the law, they're bringing a lie.
Yaani wale walimu wa uongo wanasema kwamba Yesu kwamba ni muongo alivyotuelekeza jinsi ya kuokoka.
They're calling Christ a liar, trying to make his sacrifice on Calvary of non-effect.
Yaani anasema wanaonesha kama vile ule kafara iliyofanyikwa kwenye msalaba wa Calvary haina maana.
All dogs will be, they're on the outside.
Yaani wako nje. Haleluya.
Hallelujah.
Yes God.
So you need some understanding as to where this comes from in reference to this reference of a dog.
Unataka uelewe hii ina maana gani?
You look in your concordance, you can look up other verses pertaining to it as well. We're going to continue.
Utaona mistari mingine inayohusiana.
We're going to continue, and then we'll go to part two. I want to get into this part of the lesson. 1 Timothy 6,
Haleluya. Timotheo 1 sura ya 6
verse 3 and 4.
mstari wa 3 hadi wa 4. Timotheo 1 sura ya 6 mstari wa 3 hadi wa 4. Nitasoma katika jina la Bwana. Mtu awa yeyote akifundisha elimu nyingine, wala hayakubali maneno yenye uzima ya Bwana wetu Yesu Kristo, wala mafundisho yapatanayo na utauwa, amejivuna, wala hafahamu neno lolote, bali ana wazimu wa kuwazia habari za maswali na mashindano ya maneno, ambayo katika hayo hutoka husuda Na ugomvi na matukano na shuku mbaya.
Thank you, Lord. Hallelujah. 1 Timothy 6, verses 3 and 4. If any man teach otherwise and consent not to wholesome words, wholesome words. Don't consent those words that bring about health. Somebody speaking life, not instead of death.
Yani haongei mambo ya uhai.
Somebody having a word of encouragement.
Mtu anaongea neno la kutia moyo.
Wholesome words. If any man come otherwise and not consent and consent not to wholesome words, even the words of our Lord Jesus Christ, and to the doctrine which is according to godliness, he is proud, knowing nothing, but doubting about with questions and strife, railing and evil surmising, profess disputing.
Amen. Amen.
See, somebody that want to be argumentative. They want to argue the word.
Mtu anayetaka kubishana kuhusu maneno ya Mungu,
They want to force feed you the word. But at the same time, they're not speaking sound doctrine.
wanakupa neno lisilohakikishwa, lakini waongei injili iliyonyooka, wachanganya uongo, hawasemi asema Bwana.
They're not saying, thus says the Lord. But they're saying things that are opinionated and not proven. The word of God said, prove how Christ is in you.
Neno la Mungu linasema hakikisha lile, yani Kristo alivyokuwepo ndani yako,
Lest you be reprobate, unless you're reprobate concerning the faith.
ili usije ukapotoka kwenye imani.
You got to have wisdom. Get wisdom. Get an understanding of God's word.
Inabidi utafute hekima na uelewa na ufahamu.
But if somebody come to you and they profess to be, they speaking the word of God, and they're not speaking the word of God, the word of God said they're proud, knowing nothing,
Yaani mtu akija kwako na haongei neno la Mungu sawa sawa, huyo ni anajivuna tu, hajui chochote.
but looking for opportunity to debate. We don't debate about God's word. We prove God's word.
Hatubishani kuhusu neno la Mungu, tunalihakikisha na tunalisoma, tunalielewa, tunasonga mbele.
Even the Lord said in Isaiah, the first chapter, come, let us reason together.
Hata Isaya kwenye kitabu cha Isaya tunaambiwa hebu njoo tusemezane.
In the body of Christ, if you profess to be a Christian and I'm a Christian, we saved, hallelujah, filled with the Holy Ghost, Holy Ghost, speaking in tongues as the Spirit of God, we are on one accord. We should be on one accord with God's word.
Inapaswa tuwe yani neno moja na watu wa Mungu.
There should be no debate.
Haleluya. Kusiwe na ubishi wa aina yoyote.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. There should be no debate when it comes down to who has the power. The power is in the name of Jesus.
Kusiwe na ubishi. Nguvu iko kwa nani? Nguvu iko kwa Yesu, jina la Yesu.
Healing's in the name of Jesus.
Maponyesu, kuponyaji kwa jina la Yesu.
Salvation's in the name of Jesus.
Wokovu kwa jina la Yesu.
Everything's in the name of Jesus.
Kila kitu ni katika jina la Yesu.
Hallelujah. Jesus said, without me, you can do nothing.
Haleluya. Yesu alisema bila yeye hatuwezi kufanya chochote.
Hallelujah. Perverse disputing of men. It said, men all corrupt minds, having corrupt minds and disputes of the truth, supposing that gain is godliness.
Minds. Right.
From such withdraw thyself. Walk away from it.
Tumeambiwa watu tujiepushe nao tu.
The Bible says a fool never changes.
Biblia inasema mtu ambaye ni mpuuzi, ni mjinga, yani huwa kubadilika huwa ni kazi sana.
There are people that are just foolish.
Kuna watu ambao wamechagua tu kuwa wajinga, wenye upotovu.
It's people that know the truth, but they won't walk in it.
Wanajua ukweli, wanajua haki, lakini hawataki kutembea katika haki na kweli.
They don't want to do right no matter what.
Hawataki kutenda mema, haijalishi ni kwa nini.
Hallelujah. But we are not going to debate God's word, but we're going to prove the word.
Haleluya. Lakini hatutabishana kuhusu neno la Mungu.
We're going to stand on the word, and we're going to continue to fight the good fight.
Tutasimamia kwenye neno. Tutapigania vita vilivyo vyema.
Hallelujah. This concludes the first part of Fight the Good Fight, and we will continue with part two.
Haleluya. Hii ni mwisho wa sehemu ya kwanza ya hili somo. Pambana, pigana vita vilivyo vyema.
Thank you, Jesus.
Tutakutana sehemu ya pili. Barikiwe. Amina.